Ebana, hii ni Madora TV. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare. Hapo utakuwa umejiweka tayari kwa ajili ya kupata mastori yote ambayo tunakuwa tunayadondosha ndani ya Madora TV. Na leo tumetembelewa na mwimbaji wa nyimbo za Injili mkubwa kabisa toka kisiwani Zanzibar. Si mwingine ni dada yetu Mary Lyimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe sana.
Amen.
Okay, kwa wale ambao wanamsikia na kumuona Mary Lyimo kwa mara ya kwanza kabisa, Mary Lyimo ni nani?
Mary Lyimo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naishi Zanzibar. Then nimeokoka, nampenda Yesu. Ni mama wa watoto wawili. Nimeolewa.
Okay, sifa za mtu aliyeokoka ni zipi?
Sifa za mtu aliyeokoka ni kuishi maisha matakatifu, kutembea katika njia za Mungu zinazozimpendeza, za utakatifu.
Njia zipi hizo? Utakatifu upi?
Like kama zamani ulikuwa unatukana, uache. Kama zamani ulikuwa unakunywa pombe, uache. Kama zamani hujaoa na unafanya yale mambo mengine ambayo kinyume, uache. Hivyo.
Okay, ni vigezo vipi ambavyo huwa unaviangalia kwa mtu ambaye unahitaji kumshirikisha katika nyimbo yako?
Kigezo ambacho unakiangalia, kwanza moja, wewe ameokoka pia anampenda Yesu. Mbili, yani mfanano sio niseme wa sauti zetu yani zisiachane sana. Labda mimi na sauti yangu bezi afu na kasauti kembamba. Ndio yani anaangalia pia na sauti ziwe zinafananiana. Ili tukiimba kitu kinatoka master konki.
Okay, wengi tunajua kwamba Zanzibar ni ile dini nyingine. Sasa hebu tuambie, yani ushindani wa muziki wa Injili kwa Zanzibar una uzito gani?
Ushindani wa muziki Zanzibar upo kawaida na niseme. Ushindani wake uko tu kidogo kwa sababu tunafanya ndio, lakini hatupo, yani tupo serious lakini hatujawa serious sana kwa tujiona mashindano kama kuna mashindano aina yoyote, tupo tu kawaida.
Kwa haraka haraka, labda ni mwimbaji gani ambaye unatamani kufanya naye collab kwa sasa hata baadaye huko, lakini hivyo unatamani kufanya collab na nani? Mwimbaji namzungumzia.
Kwa upande wa mdada Happy Mlinga, yes, I wish.
Kwa nini Happy Mlinga? Kwa sababu wa Zanzibar wako akina Florence Mackenzie, wako na kina Charles Daniel na wengineo.
Happy Mlinga kwa sababu yani just nimempenda tu. Japo kule kwetu wapo pia nawapenda, lakini nimependa zaidi kwa Happy.
Okay, pia tumeona Mary Lyimo huwa kama unajitenga tenga na waimbaji, yani hujumuika katika mikutano, matamasha. Hili limekaaje? Yani kujiona wewe ndo ile ama ni vipi? Tuweke sawa.
Kwa hapa niseme kwamba mimi nimeolewa na familia, kwamba kuna kipindi nilikuwa kwenye mambo ya uzazi. Sasa ukiwa na mtoto mdogo huwezi kujichanganya sehemu yoyote. Kwa nilikuwa yani in short kwamba nilikuwa kwenye ulezi, nilikuwa nalea. Kwa hiyo nikashindwa kujichanganya changanya.
Ukija Dar es Salaam ni mahali gani ambapo huwa unakwenda kusali ama tu unakuja unafanya mishe zako unaondoka? Yani wewe huendi kanisa lolote lile kudumu?
Nikija Dar nakuwa nasali, ila mimi kanisa langu ni TAG. Kwa hiyo kanisa lote la TAG lilipo naingia na sali. Hata tofauti na TAG ambao liko karibu nalo na hao maeneo ambayo nimefikia naingia na sali.
Okay, ni vitu gani ambavyo huwa havikosi kabisa kwenye pochi ya Mary Lyimo?
Cha kwanza ni Biblia. Biblia lazima isikose. Na mambo yetu yale kina dada, kioo pia ulembo ulembo nini tunajua.
Okay, mume wako ana mchango gani katika huduma yako?
Ana mchango mkubwa. Yaani hata nashindwa nielezeje, lakini ana mchango mkubwa.
Okay, ni kitu kipi ambacho kilimfanya Mary Lyimo amtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji na si njia nyingine?
Kitu ambacho kimenifanya nimtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji, kwanza kabisa kwa sababu napenda kuimba. Mbili pia na yani kwenye mimi nafsi yangu na akili yangu naamini kwamba Mungu wangu anapendezwa na sifa. Kwa hiyo na mimi nikiimba nikipeleka sifa zake najisikia furaha kwa kweli.
Nini ambacho kipo kwa Mary Lyimo na hakipo kabisa kwa waimbaji wengine?
Kitu ambacho kipo kwangu mimi Mary Lyimo kwamba nahisi na ukarimu, upendo, hivyo. Yeah.
Unahisi?
Na ukarimu jamani, na upendo, na wapenda waimbaji wote.
Okay, tabia zipi ambazo zinaendelea kufanywa na waimbaji wa gospel ambazo wewe hupendezewi nazo kabisa?
Kuhusiana na tabia, kwa mimi niseme tu labda mimi niwaombe kwamba labda swala la kutokupendana, kwamba hilo ni baya, Mungu mwenyewe hapendi. Biblia yenyewe imetuagizia upendo. Tumeambiwa kama hatuwezi kumpenda, kama hatuwezi, Biblia inasema kama huwezi kumpenda mtu ambaye unamuona, je, unawezaje kumpenda Mungu ambaye yeye haonekani? Kwa hiyo yani kitu ambacho mimi kwangu upendo.
Okay, mpaka sasa Mary Lyimo ana album ngapi?
Mpaka sasa Mary Lyimo ana albamu moja tu basi.
Kwa nini moja wakati utaka kuangalia hapo muda ambao umeanza kuimba ni mrefu kidogo mpaka sasa hivi kuwe na album moja, yani tatizo ni nini ambalo limechelewesha ama limesababisha?
Hakuna tatizo, ila nilikuwa nishawahi kufanya kazi hapo mwanzo. Kwa upande wangu mimi niliona kwamba haina ubora, kwa hiyo nikaiacha. Nilivyoiacha ndo nikaanza nikafanya tena, ndo nikasema sasa ndo nilivyofanya tena ndo nikapata sasa ambayo ndo sasa nikasema sasa hii ndo nimeikubali, ndo maana nikaingiza hata sokoni.
Okay, changamoto ipi nzito ambayo ulishawahi kupitia katika huduma ukasema da aisee, kama mambo yako hivi bora tu niache, yani siimbi tena?
Namshukuru Mungu katika kuimba sijapitia changamoto ambayo ni ngumu mpaka ikanifikisha hatua kusema sasa sitaki kuimba. Namshukuru Mungu kwa hilo. Haijawahi kutokea. Changamoto ambazo nimepitia nadhani ni za kawaida kabisa ambazo nimekabiliana nazo na nimeshinda, nimeendelea mbele.
Okay, kuna waimbaji huwa hawataki kabisa kuongozana na waume zao katika huduma. Hili kwa Mary limekaaje na unadhani kwa nini waimbaji hao wanakuwa hivyo?
Kwa upande wangu mimi kuongozana na mume wangu kwanza mimi kwangu ni furaha, najisikia vizuri. Kwa wale ambao hawaongozani na waume zao labda wana sababu zao za msingi, mimi siwezi nikajua wana sababu gani. Kwa sababu kama ni mume wako umefungania harusi kanisani, watu walishuhudia, kwa nini usitembee naye? Na hizo watakuwa na sababu zao wenyewe binafsi wanazozijua, mimi naweza nisizijue.
Okay, mara anatokea meneja papo anataka kukumanage, utakubali?
Niseme kwa sasa sitakubali kumenejiwa kwa sababu ndo kwanza naanza. Yeah, yani kwanza nasubiri kwanza niendeende kwanza mimi kama mimi. Alafu labda kwa huko mbele at least ndo naweza kutafuta, naweza sasa nikakubali kumenejiwa, lakini kwa sasa bado.
Okay, ni kitu gani tukifahamu toka kwa Mary Lyimo?
Kitu ambacho mkifahamu kutoka kwa Mary Lyimo kwamba Mary Lyimo ana upendo, Mary Lyimo ni mkarimu, Mary Lyimo anawapenda watu wote.
Unakizungumziaje chama cha muziki wa Injili Tanzania CHAMWITA?
Huwa nakisikia cha kuzungumzia katika hicho chama kwamba nawishi na mimi nijiunge na hicho chama kwa sababu na mimi ni mwimbaji. Kwa hiyo nadhani kama wananisikia hapa wakinihitaji ndajisikia na mimi kukujoin nao, maana natamani.
Tunampataje Mary Lyimo?
Mary Lyimo anapatikana kwa namba 0717 100 526. Ukiingia YouTube ukiandika Mary Lyimo unanipata. Ukiingia pia Facebook ukiandika Mary Lyimo napatikana.
Nilikuwa na mwimbaji Mary Lyimo toka kisiwani Zanzibar. Jina langu ni Kisabela na hii ni Madora TV. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe pamoja na kushare. Okay, uko tayari kwa swali la ziada?
Yes, niko tayari my dear.
Okay, 8 mara 6 ngapi? Acha inatembea. Asante.